Yo, mambo vipi? It's another time of exclusive news. Leo na kusogezea update kali zote kuhusiana na vile ambavyo vinaendelea sasa hivi huko kwenye mitandao ya kijamii. Of course, kumekuwa na trending news nyingi sana sasa hivi, hasa katika kipindi hiki ambacho kuna swala zima la harusi ya Zuchu linazungumziwa sana. Sasa Juma Lokole ndo amekuwa ameshikilia bango na kushikilia mpingo katika swala hili. Ameweza kusisitiza sana kwenye kipindi chake kile cha Mashamsham na kumtaka Bibi Zuchu aendelee kuwa mvumilivu, lakini pia yeye amekuwa akipambania na kufosi zaidi ndoa ya kwake Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. So kama anavyojulikana Juma Lokole katika masuala mazima ya kushikiliaga vitu, huwa akilishikilia jambo lake analishikilia haswa. Sasa katika hili ameweza kulishikilia vilivyo na kusema kwamba bibie Zuchu anatakiwa aolewe na Diamond Platnumz na atahakikisha kwamba anafosi kwa kila njia, kila namna kwamba Diamond Platnumz lazima amuoe Zuchu. Sasa Zuchu swala hili yeye hajalipendelea sana kwa namna ambayo inaonekana kama ni mtu wa kuiforce ama kuilazimisha ndoa, kitu ambacho yeye hakijampendeza na hataki hata kukisikia. Lakini Juma Lokole kwa madai yake ni kwamba Diamond Platnumz na Zuchu wameendana, hivyo basi kwa kila njia, kila namna inatakiwa hawa watu wawili waweze bwana kufanya watu wakala mapilau, yani kwamba ndoa iwepo, watu wanataka kuwaona wakioana, kwa sababu ukiangalia Diamond Platnumz hana ndoa hata moja ambayo ameweka public. Hatujui, labda kwa siri siri ama kimya kimya mwenyewe alishawahi kuoa, lakini public sisi katika jamii hatuelewi wala hatufahamu wala hatujui kwamba Diamond Platnumz alishawahi kuoa labda kimya kimya au katika maisha yake ya ujana kabla ya kutoboa kwa star. Lakini kwa sisi tunayoyajua tunajua kwamba Diamond hana mwanamke ambaye alishawahi kumuoa, wote alikuwa tu akiishi nao hivyo kizungu zaidi wenyewe wanasema alikuwa anaishi nao bila kufunga nao ndoa. Sasa kaka yake na Diamond Platnumz Romy Jones naye ni miongoni mwa watu wake wa karibu sana ambao huwa wanasimama naye bega kwa bega katika kila namna. Naye pia ni miongoni mwa wadau ambao watu wengi pia huwafuatilia katika mitandao ya kijamii. Romy Jones yeye anadai kwamba ndoa ni swala la muda, kwamba Diamond Platnumz atakapoweka mambo yake sawa, mambo yatakapokuwa vizuri zaidi, basi hapatakuwa na shaka wala matatizo, Diamond Platnumz ataoa kwa sababu ni swala tu la muda. Ukiangalia kuhusiana na ndoa itahitajika mtu ajiweze, mtu awe hivi na vile, lakini yote ya Diamond Platnumz kashayatimiza, isipokuwa kubwa ambayo Diamond Platnumz huwa lina mchanganya kidogo ni kuhusiana na swala zima la ubize wake. Sometimes unaweza ukaona ndoa haihitaji ubize, sababu ukishaendekeza sana ubize harusi yenyewe pia itakuwa haina maana kabisa, kwa sababu inahitaji utake time kabisa.